Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa yanayoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans na kile kinachojiri sasa hivi. Nimekusogezea taarifa moja kubwa kabisa kutoka TFF ambayo inazungumzia moja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa na kikosi cha klabu ya Young Africans. Ni taarifa gani hizo ambazo zimeweza kutufikia sasa hivi? Basi bila shaka endelea kuwa na sisi, na kama bado hujabonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, niandikia hapo maoni yako katika upande wa comment, kisha ukasubscribe na ukabonyeza na alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa unapata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako, bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni muhimu kabisa, unakuwa unazipata moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante kuweza kuchagua chaneli namba 1 kwa kuweza kupata taarifa zetu wakati wowote pindi ambapo taarifa zinakujia, basi unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale. Hii hapa ni Winner Media kama nilivyokuambia, tuendelee na karibu kwa kunisikiliza. Bana, unafahamu ya kwamba sasa hivi mambo yanazidi kuwa mambo katika hapa nazungumzia katika mashindano ya kimataifa ambapo unafahamu ya kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara imeweza kusimama, ambapo michezo inayopigwa sasa hivi ni michezo ya kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la AFCON, kufuzu sasa kwenda kucheza hilo kombe ndio kitu ambacho kinachoelekea kwa sasa, ambapo utakwenda kushuhudia makubwa akiweza kutokea ndani ya kikosi ambacho kinakwenda kutokea. Sasa unafahamu ya kwamba klabu ya Young Africans iliweza kutajwa kuweza kumsajili nyota wa klabu ya Singida Fountain Gate ambaye alikuwepo pale si mwingine bali ni Yusufu Kagoma ambaye aliweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho ambacho baadaye sasa katika dirisha kubwa unaambiwa hawa Singida Fountain Gate wakamuuza Yusuf Kagoma kuelekea klabu ya Young Africans, lakini wakati wa dili hilo wakajitokeza Simba na kuingilia dili hilo kati ambapo inaelezwa kwamba Simba wakaweza kumchukua na wakaweza kumtambulisha. Sasa kilichotokea ni kwamba kwa siku ya jana uliweza kushuhudia taarifa iliyotolewa kupitia moja ya watu wa karibu wa Yusuf Kagoma. Taarifa hiyo ambayo ilielezwa kwamba Yanga wameweza kumsamehe Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma na Yanga wameweza kumaliza mgogoro ambao uliokuwepo. Taarifa hiyo ilisema ya kwamba management ya mchezaji Yusuf Kagoma pamoja na uongozi wa klabu ya Yanga tumefikia makubaliano ya kumaliza mgogoro wa mkataba wa usajili wa mchezaji Yusuf Ali Kagoma ambao ulikuwa ukishughulikiwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Tunapenda kutumia nafasi hii kuwashukuru uongozi wa klabu ya Yanga chini ya rais wake Engineer Hersi Said kwa kukubali kumsamehe mchezaji kwa maslahi mapana ya kulinda kipaji chake. Kufuatia makubaliano hayo, sasa mchezaji yuko huru kuitumikia klabu yake ya sasa na tunamtakia kila la heri katika safari yake mpya. Imeandikwa kwamba kwa niaba ya mchezaji Yusufu Kagoma. Sasa klabu ya Yanga mara baada ya kuweza kuona taarifa hiyo, wakaja ambaye ni afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe akasema ya kwamba hatujamsamehe Kagoma, shauri lipo TFF. Meneja habari wa mawasiliano na wa Yanga Ali Kamwe amesema taarifa zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii kuwa klabu ya Yanga imemsamehe mchezaji Yusuf Kagoma ni za uongo na kuwa shauri kati ya klabu na mchezaji huyo lipo katika kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu TFF. Hii taarifa ni ya uongo na hatujui aliyetengeneza alikuwa na dhamira gani. Hakuna taarifa kutoka Yanga kwamba tumemsamehe mchezaji Yoyote wala makubaliano yoyote. Ni kweli lipo shauri kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji la klabu ya Yanga likimuhusu mchezaji Yusuf Kagoma, na taarifa ni kwamba kamati imekutana na kufanya maamuzi ya kumsimamisha mchezaji asiendelee kutumia ama kutumikia kwenye mechi za timu yake ambayo anaitumikia kwa sasa. Kamati yenyewe inashangaa kuona mchezaji bado anatumika huku ana shauri lake chini ya kamati hiyo. Nafikiri wadau na wachambuzi wa mpira wa miguu watakuwa na nafasi ya kueleza na kuchambua jambo hilo kwa uzuri zaidi. Unaona bana. Ally Kamwe akaja kuongeza kusema ya kwamba sisi hatugombei mchezaji, tunachotaka ni utaratibu ufuatwe. Kagoma ni mchezaji wa kawaida sana, kwa usajili tuliofanya hapati namba hata kwenye kikosi chetu cha pili. Kama wana haki hawana haja kupapatika na kubwabwaja sana, watulie. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ifanye kazi yake. Hakuna mwanaharamu atapita kwa sababu awamu hii hakuna kombe litafunikwa. Unaona bana. Kwamba hakuna mwanaharamu atapita kwa sababu awamu hii hakuna kombe litafunikwa, amesema meneja wa habari wa klabu ya Young Africans akiweza kulizungumzia hilo ambalo linaloendelea kwa sasa. Sasa mchambuzi Hans Lafel anasema kwamba Simba wanakatwa pointi 6 kwa kumchezesha Kagoma. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji leo asubuhi imesikiliza kesi ya kiungo wa Simba Yusuf Kagoma na kuamuru mchezaji huyo asimame haraka kuitumikia klabu hiyo. Yanga wao wamethibitisha kuwa hawajamsamehe Kagoma na wanataka haki ifuatwe. Pia Yanga wanashinikiza Simba wapokonywe pointi 6 za ligi kuu ambazo walizipata kwa kumtumia mchezaji batili Kagoma kwenye mechi dhidi ya Tabora na mechi dhidi ya Fountain Gate ambayo ndio ipo kwa sasa. Watu wakitaka mambo yaweze kuwa mambo kweli kweli, ambako wanataka haki itendeke, waweze kuona ni yapi ambayo yanajiri katika sakata hilo ambalo kwa sasa linaelezwa kwamba watu wanachokitaka ni kuweza kuona haki ikiweza kutendeka. Ni yapi ambayo haki inataka iweze kutendeka? Ni watu wanasema ya kwamba pengine wanaona kabisa hii ni jambo ambalo aliko sawa kabisa kwa upande wao. Lakini klabu ya Wydad inaelezwa kwamba wamekomaa na Mzize bado hawajachoka na wamezidi kuongeza mkwanja. Klabu ya Wydad Athletic imetuma ofa ya tatu kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize. Imefahamika matajiri hao wa Morocco wameongeza dau la usajili kufikia takriban bilioni 1.4, ambapo dau hilo linaweza kuongezeka hadi kufikia bilioni 2.1 kutegemea na makubaliano ya ziada. Aidha, klabu hiyo imeipa Yanga ofa ya kufanya pre-season msimu ujao Morocco, ambapo Wydad watagharamia kila kitu. Kulingana na vyombo vya habari Morocco, wanaamini ofa hiyo ni kubwa na uongozi wa Yanga utamruhusu Mzize kwenda kujiunga na timu hiyo inayonolewa na Rulani Mokwena aliyewahi kuinoa Mamelodi Sundowns. Yanga wameweka msimamo wa kutomuuza mchezaji huyo chini ya dau lisilopungua bilioni 2.